Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Punde nilitoka kukusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz kununua eneo la fukwe huko Zanzibar, na ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akiviota kwa muda mrefu, hatimaye leo amelitimiza swala hilo la kununua fukwe huko Zanzibar. Sasa kama unavyofahamu, Baba Levo huwa ni miongoni mwa watu ambao hawapitwi kabisa na mambo yanayomhusu Diamond Platnumz. Umeona Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuandika Diamond amenunua kisiwa Zanzibar, umeona, chenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 840. Ni fedha nyingi sana. Kama kweli Diamond amenunua kisiwa hiko kwa thamani ya pesa hizo, basi ni fedha nyingi sana, na Diamond Platnumz anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki vitu vya thamani sana kwa hapa Tanzania. Tunafahamu pia anamiliki gari yenye zaidi ya shilingi bilioni 1, umeona Rolls Royce, anamiliki ma Cadillac, umeona, anamiliki majumba mengi. Kwa taarifa ambazo zinasemekanikaga, Diamond anamiliki zaidi ya nyumba 100 hapa Tanzania, na huo ni kwa mujibu wa chawa wale ambao wanatoaga habari za chini chini. So kama Diamond ameadi kitu kingine chenye thamani ya bilioni 1 kwenye moja ya mali zake, basi Diamond anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki vitu vikubwa na vingi vya thamani. Maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi hapo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I.